Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Young Zaga Television? Poleni sana ndugu zangu ambao hawajapata namba ya vitambulisho vya taifa na kupata vitambulisho vyenyewe. Na kutokana na serikali kutilia mkazo hili swala na kusema kwamba mwisho wa mwaka huu watazifungia laini zote ambao hawajasajili kwa kutumia vidole kupitia vitambulisho vya taifa au namba za NIDA. Hivyo sikupenda na sikutaka ndugu zangu, marafiki zangu, kaka zangu, mama zangu kupata tabu hii. Hivyo nitawaelekeza jinsi ya kupata namba hizo ili muende kusajili laini zenu kwa kutumia vidole. Kuna namba ambazo nitakuelekeza hapa ufanye kwa kupiga hizo na kupata namba hizo. Utanifuatilia kwa makini. Utaenda kwenye sehemu ya kupiga, utapiga *152*00#. Kisha utaenda kwenye call, utapiga. Kisha piga itakuja kama ilivyo hapo, huduma za serikali za Tanzania hizo. Wewe utaenda sehemu namba 3 walipoandika ajira na utambuzi, utabonyeza namba 3 ajira na utambuzi, utasendi. Utakuja kama hivyo ilivyofunguka ajira na utambuzi, kuna namba 1 ajira, namba 2 NIDA, namba 3 TCRA, postcode, namba 4 WCF. Kisha wewe utabonyeza namba 2 NIDA, utasendi. Kisha sendi, watakuambia chagua njia ya kupata taarifa za kitambulisho chako kwa kutumia namba 1 taarifa za mama, namba 2 namba ya simu uliyojisajilia. Wewe utabonyeza namba ya simu uliyojisajilia. Utabonyeza namba 2 hapo, utasendi. Kisha utaambiwa ingiza majina yako matatu, yale majina ambao wewe kipindi kile ulisajili kwa majina hayo matatu maalum, yale yale ya siku ile, yani kama usikosee jina lolote, yani andika kama vile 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 ulivyoandika. Kwa mfano mimi nitaandika Frenki Josephat Daudi, utasendi. Kisha utaandika namba ya simu ambayo uliingiza siku ile kipindi unasajili. Utaandika namba yako ya simu ambayo ulisajilia kipindi kile, ilikuwa ni 0692707064. Umeona? Kisha hapo utafanyaje? Utasendi. Ila hakikisha simu yako iwe na salio kama unavyokuta panakwambia gharama ya ujumbe ni shilingi 100. Chagua njia ya malipo ya Airtel Money, salio ya kawaida. Kwa sasa yani hakikisha simu yako iwe na shilingi 100 ya kutuma message kama kawaida. Kwa hiyo hapa wewe utatuma kama una salio la kawaida basi utaenda kwenye salio la kawaida, kama hauna salio la kawaida hela yako kwenye Airtel Money basi utaenda kwenye Airtel Money yako. Utakliki, utasendi. Wakwambia asante, ombi lako linashughulikiwa. Hivyo utasubiria mpaka ombi lako lije.